Ile ya kuwapatia hamasa na kuwatia motisha watoto ambao wako katika hii stage ya uteenager, yani miaka 13 mpaka 19, kuna hatari kwamba wanaweza kufanya uamuzi ambao haufai, sio, na baadaye matukio yakawa hayaridhishi mtu yoyote, hata wao wenyewe labda matukio yatakuwa hayawaridhishi wazazi, walimu na jamii kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Naam. Sio. Mm. Mhm. Naam. Mm. Kwa ujumla, naam.
Kwa sababu hii stage ambayo tutaizungumzia leo ni stage ambayo katika elimu nafsi, yani saikolojia, inatambulikana kama transformative stage.
Mhm.
Transformative stage.
Mhm.
Yani ni stage ambayo ile thinking ya mtoto inajengwa.
Okay.
Ha?
Mhm.
Ni stage ambayo mtoto ana struggle kutafuta meaningful relationship.
Mhm.
Nani nitamweka karibu na mimi?
Mm, na mimi. Mm.
Ni stage ambayo mtoto anajipima ana uwezo gani, wa kiwango gani kwenda angani ili kusudi aweze kuenjoy freedom yake ya maisha.
Mhm. Mhm.
Ni stage ambayo yataka very powerful negotiation skills kwa sababu temptations zinakuwa nyingi katika maisha ya mtoto.
Mm. Ya mtoto, naam.
Ni stage ambayo yataka a lot of sacrifices kwa sababu mtoto asipokuwa na uwezo wa kujinyima yale anayoyapenda wakati huu, basi yale ambayo hayapendi huwa yanamgoja utu uzimani.
Mhm. Mm.
It was a very critical stage.
Kweli. Mhm.
Ni stage ambayo lazima mtoto awe na uwezo wa kuprioritize first thing first. Ni kipi kilicho bora kwangu mimi kukifanya leo ili kesho maisha yangu yawe na maana kuliko vile ilivyokuwa jana.
Mm. Mhm.
Ni stage ambayo mtoto anatakikana zile ambition zake ziende kulingana na uwezo wake, kulingana na ability yake, kulingana na availability ya kile kitu anachokitaka na kulingana na uwezo wa kifamilia na kijamii katika kumtekelezea yule mtoto au msichana ndoto yake.
Mm.
Kwa hivyo huu ni wakati ambao uko with so many turbulence, ni very challenging moment kwa maisha ya mtoto.
Okay. Mm.
Watu wengi unawaona leo waliotengezekewa maisha yao na walioharibikiwa na maisha yao, the beginning point was here, kwa sababu hapa ndio wakati ambapo sasa unajenga ile platform, umeshajenga foundation ya utotoni, unafika hapa sasa, zile pillars utakazoziweka hapa zitaamua ni floors ngapi za maisha utazijenga ili kusudi ufike kilele cha maisha yako.
Mhm. Mm. Mm.